Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika kipindi hichi tunachoenda kuangazia yale ambayo tuliyafanya mwaka 2024, ikiwa tumebakiza siku ya leo tu tuingie 2025, na leo nipo na mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation Daktari Peter Mabula ambaye tunaenda kuzungumza naye mambo kadhaa ambayo yamefanyika hapo 2024. Habari yako Dokta?
Nzuri mtangazaji.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Unajisikiaje na hali?
Ya, naona leo nimewekwa kwenye kiti moto na mimi niweze kuhojiwa.
Yeah.
Nashukuru kuwepo hapa, tunashukuru Mungu.
Asante sana. Kwa watazamaji wengi ambao mnatufuatilia sana, hii sura nadhani sio ngeni sana machoni penu. Huyu ni kiongozi wetu na kile pia ndo mkurugenzi wa taasisi hii anayeshughulika na masuala pia ya upasuaji wa mdomo wazi ambaye anasaidia watu wenye uhitaji. Sasa leo tunaenda kuzungumzia, tunaenda kusikiliza kutoka kwake ripoti ya malengo ya mwaka 2024 jinsi ilivyokuwepo na pia changamoto atatueleza, lakini pia tutasikia matarajio yake ya mwaka 2025 ni kipi anachotarajia kufanya kwa ajili ya Watanzania na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Karibu sana daktari, utuelezee utuambie sasa ripoti ya malengo ya mwaka 2024 ipoje?
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema tangu tulivyoanza mwaka huu na hivi sasa tunafikia mwisho, lakini pia kwa kubariki watu wote walioshiriki ikiwemo wenyewe watangazaji, madaktari wote na wote ambao wameshiriki pamoja nasi, waliotusupport katika mwaka wote huu. Kwa tunamshukuru Mungu sana na kwamba kazi imeenda vizuri na tushukuru Mungu kwamba tunafika mwisho. Niongee katika mambo mawili au matatu hivi, ambapo la kwanza kabisa ni huu upasuaji wa midomo wazi. Mpaka kambi ya mwisho ambayo tumefanya Mwanza wiki iliyopita, tumefanyia watoto na watu wazima mchanganyiko wapatao 139. Na katika hao kuna hospitali au vituo vyetu ambao tunafanya nao ambao vimeongoza. Ya kwanza ni Zanzibar. Zanzibar imeongoza kwa jumla ya watoto 37. Ndio wamekuwa vinara kwa mwaka huu. Lakini kuna hospitali ya Mwanza. Mwanza wana 31. Alafu Kahama na Tabora wao wana watoto 20 20 kila hospitali. Na hospitali zingine zina watoto 10 na zaidi na kuendelea. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi na watumishi katika hospitali wa shirika ambazo ni pamoja na Mnazi Mmoja Zanzibar, lakini hospitali ya SDA Pasiansi Mwanza, Malolo Tabora, hospitali ya Manispaa ya Kahama, kuna hospitali ya Haydom, TPC Moshi na zingine zote ambazo tumekuwa tukishiriki nazo katika kuwasaidia watoto hawa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na tunashukuru sana kwamba tumefikia hiyo namba. Inaweza kuonekana ni namba ndogo, lakini ni namba kubwa kutokana na ukweli au uhalisia kwamba jinsi ya kuwapata watoto hawa ni changamoto kubwa sana ili waweze kuletwa kwetu kwa ajili ya kupata huduma hii.
Ni kweli tumeona malengo ambayo umeyatimiza mwaka 2024. Pongeze sana kwako zikwende daktari ambao umeshughulika kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wanasumbuliwa na mdomo wazi. Lakini pia tungependa kufahamu changamoto zilikuwepoje katika uandaaji wa kambi hizo za matibabu, na pia watu wengi walipata taarifa ama kuna baadhi hawajapata taarifa, maana pia ni changamoto wengi wanapata.
Naam. Ni kweli hamna kazi ambayo inakosa changamoto na changamoto ziko za aina nyingi. Changamoto kubwa ambayo inamkumba kila mtu ni fedha. Gharama za kuendesha kambi hizi ni kubwa. Kuna gharama za matibabu ya watoto, lakini kuna gharama za safari na malazi kwa ajili ya watendakazi wanaenda kufanya hizo kazi na mambo mengine kama hayo, matangazo. Gharama za matangazo kwa mfano kwenye vyombo vya habari kama redio na TV ziko juu. Lakini pia changamoto inayokuja pamoja na hayo ni kwamba si walengwa wetu wote wanaotumia redio au television au mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna group la watu ambalo tunashindwa kulifikia, ambalo linahitaji kuwa na timu ya kwenda nyumba kwa nyumba au kwenye hayo maeneo kuweza kuwafikia. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo tunaipata kwamba ni lazima tuwe na njia mbalimbali za kuwafikia vyombo vya habari, lakini watu binafsi wa kwenda, mavolunteer wa kwenda kuwafikia watu. Kwa hiyo ni changamoto nyingine, na hilo linakuja na gharama zake. Ukitaka uwafikie watu wote mahali walipo kwenye vijiji vile, inabidi uwe na timu kubwa sana inayoenda kufika kule na ifikishe hiyo kazi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo pamoja na miundombinu yote iliyopo, lakini pia fedha, gharama zake ziko juu.
Lakini kuwapata watu wote walengwa waweze kufikiwa na hiyo taarifa. Ndio maana kwenye kambi zetu nyingi nakuta taarifa watu wanakuja kuonekana siku ya mwisho ya kambi, ndio watu wanajitokeza kufika kwa sababu ndio wamepata ujumbe. Na sisi kama SQF tumekuwa hatuko tayari kumrudisha mtu. Kwa hiyo tunajitahidi sana mtu anayekidhi vigezo aweze kufanyiwa hata kama ni dakika za mwisho ili aweze kurudi nyumbani akiwa na tabasamu lake.
Sawa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa mstari wa mbele sana kusaidia taasisi hizi ambazo ni binafsi. Vipi kuhusiana na taasisi za kwenu ambazo kama ya kwako hii binafsi ambayo unasaidia watoto? Kuna watoto ambao wanarudishwa ambao hawajakidhi vigezo na wengine pia hawana hata kipato cha kuwasaidia. Serikali inawasaidia vipi katika hilo swala?
Ya kwanza nishukuru serikali kwa upande wa kutambua kazi zinazofanya, kwamba tulivyoanza katika uchanga wetu miaka 10 iliyopita tulikuwa hatujulikani, lakini kadri ambayo tumeendelea kufanya na namba zinaongezeka kadiri miaka inavyoenda, imefika mahali miaka miwili iliyopita tupata kupigiwa simu kutoka Wizara yetu ya Afya Dodoma kwamba kazi yetu inatambua, kwa sababu tunapeleka ripoti kila mwaka. Tunapofanya maliza mwaka kama tunavyofunga sasa, tunafanya auditing ya fedha pamoja na kazi zote tulizozifanya, ripoti tunaipeleka Wizara yetu ya Afya, na hivi taarifa zile zinawafikia wahusika na wakatambua na wakawa wako tayari tunapokuwa na kambi kama hizi tuwape taarifa. Wao wana platform kubwa. Wao kama serikali platform ni kubwa kutangaza, ili matangazo tuweze kupata angalau kuwajulisha wananchi waweze kufika kwenye vituo tunavyovitangaza. Kwa hilo tunatoa shukrani za dhati sana. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, Wizara ya Afya imekuwa ikitusupport sana, ikitusaidia sana kufanya mipango yote kabla ya kambi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kushukuru mawaziri wote wa afya Tanzania pamoja na Zanzibar pamoja na watendakazi wao wanaotusaidia sana katika kusupport kazi hizi. Ombi langu kwa wizara zote mbili tu ni kwamba wizara au serikali kupitia wizara za afya ya Tanzania pamoja na ya Zanzibar zisaidie sana kupeleka ujumbe kwa wananchi ili watu waweze kujua. Bado tuna watu wengi sana ambao hawaelewi wafanye nini, matatizo yapo lakini hawajui walipeleke tatizo wapi. Kwa hiyo niombe, nichukue nafasi hii kuomba serikali kupitia wizara hizi ziwe kupitia vitengo vyake vya elimu ya afya kwa umma ili ujumbe uweze kufika kwa wananchi wote wa aina zozote mahali popote nchini, ili sisi wakishapata ujumbe wakapata hiyo elimu wakaondoa zile imani za kishirikina au imani za mikosi au kutoelewa tu kwa ujumla wake, wawalete watoto hawa kwenye kambi zetu waweze kuwasaidia.
Sawa, The Same Qualities Foundation sasa ni miaka 10. Wewe kama kiongozi na mkurugenzi wa taasisi hii unajivunia nini utendaji wa the kazi za The Same Qualities Foundation?
Ni swali zuri sana. Ukitafuta kitu kimoja ambacho najivunia ni ngumu sana. Labda tu niseme kwamba ninajivunia sana kwamba kuna watu zaidi ya 3,000 ambao kwa miaka 10 tumewafanyia upasuaji na sasa wana afya njema. Kuna watu mimi siwafahamu, hata wao hawanifahamu, lakini naamini mahali walipo kulingana na data zetu, takwimu zetu tulizonazo, tuna zaidi ya watu 3,000 ndani ya miaka 10 ambao tumeshawafanyia upasuaji na naamini wanaendelea na maisha yao vizuri. Na kuna visa vingi pamoja na kisa tulichokiona juzi Mwanza, mtu amekuja kufanyiwa ni miaka 30 na kitu, hajaoa kwa sababu anakataliwa sababu ya hali yake. Lakini tumepata visa vingi sana ambavyo kuna watu wa mama wamejifungua watoto wenye hii shida wakaachika. Tuna kisa kimoja ambacho wanapenda kukitolea mfano kwamba baada ya ule mtoto kumfanyia upasuaji, baba alipata taarifa akarudi, akamrudia mke wake. Kwa hiyo ni taarifa ambazo sisi zinatupa ndoa ilivunjika lakini ndoa ilirudi baada ya kufanyia upasuaji. Kwa hiyo najivunia hilo sana kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao tumewasaidia kupitia taasisi hii na sasa wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kama ni watoto wanasoma shule kama watoto wengine, kama ni wamama wa baba wameoa na kuolewa kama watu wengine.
Sasa ni kipi ambacho unawaasa wale wazazi ambao wamewaleta watoto wao wakafanyiwa huduma hiyo? Kipi hasa unachowashauri wafanye, wazingatie kwa ajili ya watoto wao?
Watu ambao tayari tumeshawafanyia watoto waendelee na shughuli zao kama kawaida. Ni jambo zuri tu kwamba sasa wako vizuri, lakini kwa wale ambao hatujui kama wana shida hizo huko, kwa sababu watoto wengine wanafichwa, niombe wale wote ambao tumekwisha wafanyia Wawe ni wajumbe wetu, wawe ni mabalozi wetu huko, ili waweze kufikisha ujumbe kwa maeneo walioko kule, kwa njia zozote wanaweza kutumia, ili waweze kuwaaminisha wale kwamba hii ni ugonjwa wa kawaida na wakifanyiwa upasuaji wanapona kama ambavyo watoto hawa au watu kwa ujumla zaidi ya 3,000 tumeshafanyia na wote wamepona. Kwa hiyo tunaomba hawa wote ambao wanufaika wa mradi huu waweze kuwa mabalozi wetu nchini.
Na wale ambao hawakutimiza vigezo ni kitu gani ambacho nawaasa hasa?
Ya wengi hawatimizi vigezo kwenye kambi tunazozifanya kutokana na mambo mbalimbali, moja likiwa ni afya kuwa imedhoofu. Kwa hiyo afya inapokuwa lishe iko, hali ya lishe iko chini, na kwa vigezo vyetu nakuta tunawaahirisha, tunaweka kwenye orodha ya kuwafanyia baadaye. Tunachowaomba ni kwamba ukiwa na mtoto mwenye hii tatizo, fika kituo cha afya, pata ushauri nasaha kwa watu kutoka watumishi wa afya wakufundishe hasa jinsi ya kumlisha mtoto ili mtoto aweze kuongezeka uzito wake kama inavyotakikana na aweze kufikia vigezo vya kuweza kufanyiwa upasuaji. Tuondoe imani za kuwatenga na kuwanyanyapaa watoto au watu wenye midomo wazi, tuweze kuwa support kisaikolojia, tuwasupport sana, kwa sababu ni tatizo ambalo tukiwatenga kisaikolojia wanaathirika pia. Hawawezi kutoka nje kwenye jamii, wakienda shuleni wanachekwa, wakienda kwenye jumuiya wanadhalilishwa na nini. Tuwachukulie kama watu sawa na sisi na tuwasupport, tuwape nguvu, tuwashauri ili waweze kufika mahali ambako wanaweza kufanyiwa huduma hii na maisha yengine yaendelee.
Sawa, tusiwanyanyapae, tuwapende, lakini pia tuwahudumie. Lakini pia hayo yalikuwa ni malengo ambayo yalifanyika 2024, lakini pia tungependa kufahamu kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation ni yapi malengo yake ya mipango ya 2025 ambapo tunatarajia hivi Januari tunaelekea kule Tabora.
Ya, asante sana. Kwanza kabla sijasema hiyo niseme tu kwamba pia tunashukuru kwamba tumekuwa na marathons za kujenga uelewa kwa jamii ambayo tumekuwa tukifanya kwa miaka 6 sasa.
Ndio.
Na mwaka kesho tumekuwa tukifanya Arusha, lakini mwaka kesho tutakuwa tunafanya Zanzibar. Na kwa marathon ya mwaka huu tushukuru sana kupata support kubwa sana kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Ali Hussein Mwinyi alitusaidia sana, akakubali kuwa mgeni rasmi, japo mwisho kabisa ilibidi amtume makamu wa kwanza wa rais kuja kumwakilisha baada ya kupata majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hilo tunashukuru sana, na tutakuwa Zanzibar, na tunaomba watu wote wa Zanzibar pamoja na huku bara tuweze kujumuika mwezi wa 9 katika marathon hii ili tuweze kuamsha uelewa wa watu kwenye jumuiya, jamii yetu, waweze kuwaleta watoto hawa. Lakini pia niseme tu kwamba kwa safari yote hii kumekuwa na wadau ambao wametuwezesha, ambayo yako mataasisi mengi ambayo yametuunga mkono, ikiwemo Smile Train ambao wamekuwa pamoja nasi kwa miaka yote 10. Lakini kuna taasisi kama makampuni kama Azam Media wamekuwa pamoja nasi kila marathon kwa miaka yote 6, wakitusaidia kuweza kutengeneza uelewa kwenye jamii ya watu hapa nchini ili waweze kuelewa na kuweza kushiriki. Lakini pia kuna kama Bonita Botras wamekuwa na sisi bega kwa bega, kuna PwC, kuna Kopi, taasisi ya Kimarekani hii ambao wamekuwa pamoja nasi kwenye mafunzo, hasa yale mafunzo ya mambo ya dharura. Lakini pia sasa tuna ushirikiano na Forever Smile ambao ni taasisi isiyo ya kiserikali ya nchini Marekani ambayo inatuletea nguvu ya wataalamu wakiwepo madaktari bingwa wa upasuaji kuweza kuja kusaidia kufanya upasuaji hapa nchini. Lakini pia nishukuru taasisi ya AVI ambayo ni Australia Volunteer International ambayo imekuwa ikituwezesha kutuletea wataalamu, ambako mwaka huu tumepata mtaalamu wa lishe ambaye anasaidiana sana na wataalamu wetu wa lishe nchini hasa kule Zanzibar kuweza kuboresha kituo kile ili watoto wawe wanapatiwa lishe ya kufaa kabla ya upasuaji. Sasa nikija kwenye malengo ya mwaka kesho, tunarudi pale pale kwamba mwezi ujao kuanzia tarehe 13 tutakuwa Tabora, na mpaka jana tulikuwa na watoto zaidi ya 15 ambao wameshasajiliwa tayari. Kwa hiyo tunaamini inapofika tarehe 13 tutakuwa na watoto wengi zaidi. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wa Tabora na mikoa ya jirani, ukiona una mtu mwenye shida hiyo mpeleke pale hospitali ya Malolo ili aweze kufanyiwa upasuaji, awekwe kwenye orodha ili tarehe 13 tunapoanza tuende apate huduma hii ya upasuaji. Lakini moja ya malengo mengine ukiacha upasuaji, Ni mafunzo ya dharura ambayo taasisi hii tumekuwa tukiyatoa, tukifanya makongamano pamoja na mafunzo ya muda mfupi. Kwa mwaka ujao, tarehe 10 hadi 14 mwezi wa pili tutakuwa na kongamano hilo kubwa kabisa la kimataifa itakayofanyika katika hoteli ya Grand Melia jijini Arusha, na usajili umeshafunguliwa. Naenda kwenye website yetu www.samequalitiesfoundation.org, unajisajili pale, na kuna workshops, kozi zaidi ya 10 mbalimbali ambazo zitafundishwa na wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunawaalika watu waweze kuwa pamoja nasi. Lakini pia katika moja ya malengo yetu ambayo tumeanza kuyafanyia kazi ni kuwa na kituo cha mvuto, kuwa na kituo cha mvuto cha mafunzo ya dharura hapa Arusha. Kwa hiyo tunapanga kuwa na hiyo, na hili kama mambo yote yataenda ndani ya miaka 5 ijayo katika mpango wa mkakati wetu ni kwamba tuwe na shule ya watoto wadogo, shule ya msingi ambayo pamoja na mambo mengine, pamoja na taaluma ya kawaida, watakuwa wanafundishwa masuala ya kuokoa maisha ya watu kwa kipindi chote cha masomo yao, ambao watakuwa wanatumia hicho kituo cha mvuto kujifunzia. Lakini pia kituo hiki kitakuwa kinasaidia watumishi wengine wa afya kuja kupata mafunzo stahiki ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo ni moja kati ya mipango ambayo tumeiweka katika mikakati yetu kuanzia mwaka kesho na kuendelea kwa mkakati wa miaka 5 tuweze kuwa tumeanzisha kitu kama hicho ambayo kitakuwa cha mfano hapa nchini. Lakini tunahitaji pia media, kitengo chenu kiweze kukua, ili kuweza kuelimisha zaidi Watanzania kwenye masuala haya ya afya ambayo sisi SQF tunayafanya. Kwa hiyo tuna mambo kama hayo ambayo tunajaribu kuyaweka mbele ili tuweze kukua zaidi. Lakini pia Zanzibar na tumeanza nayo tayari na mwaka kesho tunaimarisha kama kituo kikubwa sana cha midomo wazi, lakini lishe, upasuaji wa hali za meno, lakini pia huduma zote zinazozunguka pale, kwamba mtoto au mtu kabla ya upasuaji aweze kufanyiwa kinachowezekana, lakini akishafanyiwa, na wengi wakishakuwa wakubwa, akishafanyiwa bado kuongea inakuwa ni shida. Kwa hiyo pia tunafanya speech therapy, jinsi ya kuwafundisha kuongea tena kwa uzuri, ili mambo mengine yote yaweze kuendelea. Hiyo ndio mikakati ambayo tunayo kwa mwaka kesho.
Hongera sana kwa mikakati hiyo mikubwa, na tunaamini wewe na mimi tuna matarajio makubwa kuyaona haya ambayo ameahidi mkurugenzi yatafanyiwa kazi. Sasa ni kipi ambacho unaiomba serikali ifanye kwa ajili ya mwaka 2025? Kipi ambacho unawaambia?
Kuna mambo kadhaa ambayo serikali tungependa. Kwa kama nilivyosema awali, tunaishukuru sana serikali yetu, lakini kwanza ambacho tunaomba watusaidie sana kueneza elimu hii ili kuwatangazia wananchi waweze kuelewa kwanza kwamba hili tatizo ambalo linatibika, ni ugonjwa wa kawaida kama magonjwa mengine. Lakini kingine ni kwamba basi tunapokuwa tumetangaza kambi hizi, serikali ina mkono mrefu iweze kutusaidia kutangaza kwa wananchi wajue, waje kwetu, sisi tutafanya hiyo kazi kwa uzuri kabisa. Lakini pia kwenye mafunzo na makongamano haya ya magonjwa ya dharura, serikali ndio yenye watumishi wengi wa afya. Kwa hiyo tunaomba pia, tunatoa wito kwamba waweze kuruhusu watendakazi hao waweze kuhudhuria kwenye mafunzo haya ili wanaporudi kule kutoa huduma kwa wananchi, wananchi wenzetu hawa waweze kutoa huduma ambayo ni ya hali ya juu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania.
Sawa, natamani utoe shukrani zako kwa madaktari ambao walihusika kuanzia mwanzo mpaka tunakapoelekea watakuwepo na sisi.
Hili ni jambo la unajua tulivyoanza, ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji wa taya, uso, kwa Kiswahili ni ngumu sana, maxillofacial surgeons, Dr. Masele ambaye ndio chief surgeon wetu. Yeye tulianza naye miaka 10 iliyopita, na wakati tunaanza kidogo kidogo tukawa tunashangana, lakini hapa ndipo tulipofikia. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwake yeye Dr. Masele, Dr. Samuel Seseja, Dr. Peter Mbele, Dr. Arnold Mtenga pamoja na madaktari wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameshiriki, ambao wako kwenye hizo hospitali wa shirika wameshiriki pamoja nasi, watendakazi wote. Mungu aweze kuwabariki sana, na tunawatakia sherehe za mwaka mpya zilizo njema kabisa na mwaka wenye mafanikio wa 2025.
Shukrani sana. Na mimi Daktari Masele nimekutana na wewe sana, hongera sana na nimeona kazi yako nzuri, lakini pia mkurugenzi amesema hapa, lakini pia hata na wale ambao wamepata huduma kutoka kwako pia wamefurahi, wamekupongeza sana. Na mimi niseme tu msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV, hatuna la ziada, nikutakie Happy New Year.
Mungu awabariki, muwe na mwaka mpya mwema.